Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati klabu ya Simba ikiwa inaendelea kucheza michezo yake ya ligi kuu na kuendelea kupata ushindi, huku wakisema kwamba lolote linaweza kutokea mwisho wa msimu huu, yaani wakaenda moja kwa moja kupambania ubingwa wa ligi kutokana na namna ambavyo wapinzani wao Yanga wameonekana kusuasua. Ili timu iendelee kufanya vizuri, basi na masuala ya nidhamu yaendelee kufuata, kwani Simba imekuwa ni timu ambayo inafuatilia zaidi upande wa nidhamu, upande wa wachezaji. Kumsimamisha mchezaji kutokana na masuala ya kinidhamu ndani ya klabu ya Simba limekuwa si suala geni, ni suala ambalo limekuwepo. Tuliweza kuona kwa upande wa Jonas Mkude alisimamishwa kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Tuliweza kuona pia upande wa Morrison naye alisimamishwa kutokana na masuala ya kinidhamu. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinaendelea ni kuhusiana na kiungo kutoka nchini Zambia Clatous Chota Chama, lakini pia pamoja na Bernard Morrison kutoka nchini Ghana. Baada ya taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba Clatous Chota Chama ni majeruhi na huenda akakosa msimu mzima, Shaffi Dauda ameweza kuweka wazi au ameweza kufunguka au ameweza kueleza namna ambavyo ilivyo. Kwa upande wa Shaffi Dauda, kutokana na maelezo yake ambayo ameandika ni kwamba Clatous Chota Chama hana majeraha yoyote, bali ni mzima wa afya, lakini ndani ya klabu ya Simba wamemsimamisha. Shaffi Dauda ameandika ujumbe huu kupitia kurasa zake za kijamii. Mchezaji akiumia mnasema huyu kaumia atakuwa nje. Mchezaji akisimamishwa kwa utovu wa nidhamu mnasema huyu kasimamishwa. Mchezaji akielekea kumaliza mkataba mnasema huyu anaelekea ukingoni. Akiwa mtovu msimpe majeraha, akiwa majeruhi msifiche, sio kifo. Dunia ya weledi. Huku akaongeza maneno, the corporate world works different from straight, fukara wa mawazo ataka.